Nafikiri kuhusu Kibiego Michael na Kimeto, Dennis Kimetto waliweza kushiriki katika mbio za Tokyo Marathon mwezi wa pili.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo wamepata nafasi nzuri ya kupumzika na matayarisho ya mbio za dunia ambazo zitakazokuwa kule jijini Moscow.
Naam.
Nafikiri wataweza kujitayarisha vizuri.
Naam.
Kwa hawa wengine ambao wamekimbia nyuma kidogo, watakuwa na muda mchache wa kupumzika. Kwa hivyo sijui kama wataweza kujiandaa vilivyo ili kuweza kukimbia kule Moscow. Kwani utaangalia mbio hizi ambazo wamekimbia, wamezikimbia wakati wa baridi. Ukiangalia Moscow ni wakati wa joto.
Naam.
Kwa hivyo nafikiria wale waliokimbia awali hapo kama mwezi wa pili wana nafasi nzuri ya kujiandaa kuweza kuona kama tutashinda dhahabu.
Naam. Kwa matarajio ya Kenya ni yapi kwa kikosi hiki? Maana umeangalia kuanzia mwaka 87 hadi sasa, umekuwa ukitizama vile mambo yanakwenda yakibadilika, tukifanya vizuri mara tunafanya vibaya. Je, safari hii tuwe na imani kwamba pengine kikosi hiki kitafanya vyema?
Nafikiri tungependa kuangalia mafunzo tuliyofunzwa kule jijini London mwaka uliopita, na inafaa sasa tujiandae vizuri vilivyo.
Naam.
Nafikiria tuna maarifa ya kutosha, na wakijiandaa vizuri nafikiria hatuna budi kurudi nyuma, ila kujipa moyo na kuwapa vijana hawa moyo mkubwa na kuwasaidia kwa masaidizi wanayoyahitaji ili kuweza kushinda mbio za Moscow.
Naam.
Marathon ni mbio tofauti kidogo.
Naam.
Wenyewe wakiwa timu yenyewe lazima ijipange vizuri, wajue wataenda vipi, nani ataanza kwanza, nani atashikilia na nani atamaliza.
Naam. Naam.
Wakiweza kujipanga, nina shaka na najua tutaleta dhahabu.
Ukizungumzia swala la kujipanga, kuna wanariadha kutoka mataifa ya nje wanakuja hapa nchini kupata mafunzo. Je, huoni kwamba wanachukua siri zetu na ambao wanachangia sisi wa Kenya kushindwa kufanya vyema katika mbio hizi?
Sidhani kuna siri yoyote. Kwa kawaida kama kwenye mashindano mshindi kuna kitu alifanya mshindwa hajafanya.
Naam. Naam.
Kwani ni sisi wenyewe tujiangalie tuone ni nini hatujafanya kwa upande wa teknolojia, kwa upande wa kisayansi.
Naam.
Kama wale wako nazo basi walivyofanya hatujavifanya. Kwa hivyo ni sisi tuweze kuangalia mbele na kuweza kufanya vile wengine wanavyofanya. Yeah.
Je, mataifa kama Ethiopia yanatukaribia sana siku hizi, kila siku tukiona tunashika roho mkononi. Tufanyeje? Maana kusema kweli wanatupa changamoto, wanatupeleka mbio. Hatukudhani kwamba siku moja watafika kiwango hiki, lakini wamefika. Tufanyeje sasa?
Nafikiria Kenya sio nchi ya kubabaishwa na nchi yoyote. Tuko sawa kwa vile kipawa tunacho cha mbio. Kitu ambacho nafikiri tunahitaji kufanya ni kujiandaa vilivyo.
Naam.
Na kwa hivi sasa kama mimi mwanariadha wa marathon nikiangalia, nitaangalia mazoezi yangu yote niliyafanyia nchini Japan.
Naam.
Nilikaa miaka 4 kabla kushinda mwaka 87.
Naam.
Kwa hivyo mazoezi yangu yalikuwa ya hali ya juu. Nilipewa mazoezi na kocha wa hali ya juu.
Naam.
Kwa hivyo sisi wenyewe hapa inabidi turudishe makocha wetu wawe kwa hali ya, wawe na kile kiwango cha IAAF pengine level 1.
Naam.
Wakishapata level 1, ile distribution ya mazoezi kila mahali tulipo itakuwa ni sawa. Kwa hivyo makocha wetu ina need wanahitaji kuwa na hiyo level ya kwanza, na tukiweza level ya pili ama level ya tatu. Cha pili, wanariadha wenyewe lazima wajitolee na moyo mkunjufu.
Naam. Naam.
Sisi wenyewe ndio tunashughulika katika ile hali ya maisha kila siku.
Naam.
Unakijikimbilia upate hela za kujiendeleza kimaisha.
Naam.
Sisi wenyewe lazima tujitolee, tutoe nafasi kidogo tu ya kukimbilia nchi yetu ya Kenya tunayoipenda. Bendera yetu ikipepea, Kenya iko juu.
Baadhi wanalalamika kwamba vifaa vilivyopo hapa nchini, pengine viwanja, maeneo ya kutoa mazoezi havifai ama viko katika hali ya chini, maana vinachangia wao kutofanya vyema ama kuonea kwamba heri waende mataifa ya kigeni kama vile walivyofanya kupata uzoefu huu. Je, kuna ukweli wote katika madai hayo na ni jambo gani linastahili kufanywa ili angalau tuweze kufika kile kiwango kinachohitajika iwapo kosa hilo lipo hapa?
Sijui kama nitaliita kosa ama kivipi, lakini najua tumeshuhudia wanariadha ambao wametoka vijijini bila viatu na wakaenda Olympics na wakashinda.
Naam.
Sio kusema that wana vifaa vizuri, lakini kusema kweli lazima sisi wenyewe tuje pamoja kama wachezaji, na tunaopenda nchi yetu tujiweke pamoja na tupange, tuwe na mpangilio, tujue miaka 4 ijayo tuaenda Rio, tutaenda vipi?
Naam. Naam.
Barabara yenyewe ina changamoto. Changamoto hizi ni zipi?
Naam.
Tutaweza kutatua zipi? Zile haziwezi tatulika, tunaweza tukaomba usaidizi, na najua tukijipanga mapema njia ya Rio itakuwa ni rahisi.
Tuongee kuhusu Sokotoko, mmoja wa waanzilishi wa mbio hizo haswa. Ni jambo gani lilikupatia motisha wa kuanzisha mbio hizo hapa nchini?
Nafikiria kitu cha kwanza nilienda nikakimbia Japan, kule nchini Japani, na nikarudi hapa nchini ili niweze kusaidia vijana ambao wana vipawa kama mimi na kuwapa nafasi.
Naam. Naam.
Cha pili ilikuwa ni tunaangalia vijana wa kesho.
Naam.
Nafikiria siku za usoni zijazo mbio zitakuwa ni ngumu, tayari zishakuwa ngumu, kwani ukiangalia muda wa kiwango ambacho kilichowekwa ni masaa 2 na dakika 3.
Naam. Naam.
Vijana wa leo kufikia hicho kiwango kutakuwa ni shida sana.
Kwa nini?
Kwanza unajua kiwango chenyewe kiko hali ya juu. Kwa mfano tuangalie mita 800. Rudisha amevunja rekodi. Sawa.
Naam.
Sasa ukichukua kijana ambaye ametoka shule na anasema anakimbia mita 800, kweli ana kazi ngumu sana.
Naam. Naam.
Lazima tumsaidie kwanza, pili tumpatie teknolojia inayohitajika na mambo ya sayansi yakiwezekana. Kwangu mimi Sotokoto ilikuwa ni kusema asanti kwa mimi kuwa Mkenya na kuweza kupatia talanta ambazo zijazo za kesho nafasi za kujionyeshana na pia vile vile kujiendeleza kimaisha.
Naam. Aha.
Yeah.
Naam, mbali na kuwa mwanariadha, nasikia uko na talanta fulani, wewe ni mwanamuziki. Je, unaimba nyimbo zako kwa lugha gani na tunazipata wapi?
Ninaimba kwa lugha ya Kiswahili, Kijapani na Kizungu vile vile.
Aha. Aha. Hebu hapo Kijapani kidogo tupatie kidogo tu, tupatie kionjo ya nyimbo moja ya Kijapani angalau Wakenya pia wajue kuna Mkenya fulani anaweza kuimba nyimbo za Kijapani kama vile vile Wajapani wenyewe wanavyoimba. Na inaitwaje kwanza nyimbo hiyo?
Kuna nyimbo ambayo nilitunga inaitwa Gambare.
Aha, maana yake?
Kwa Kijapani maana yake ni jitahidi. Wakati nilipoenda Japani nilikuwa na shida kiasi kuwa kwamba sielewi lugha, siwezi kusoma yale maandishi.
Naam. Naam. Aha.
Kwa hivyo nilijitia moyo na nikasema, nikapenda hilo jina Gambare kumaanisha jitahidi.
Aha. Aha. Haya, kidogo.
So inaenda Gambare oh, imakara asuo, gambare oh, ke me ikiyo, gambare oh, ikiyo, ikiyo, gambare oh, gambare gambare ayosho.
Bila shaka. Swadakta, asante sana Douglas kwa wakati wao, na tunatumai kwamba utaendeleza kuikuza talanta yako na vile vile kuwasaidia Wakenya wengi zaidi kuweza kujitokeza na kujihusisha na riadha hizi. Kuna wengine wanafikiria kwamba ni ngumu sana, lakini bila shaka katika mbio za Sokotoko wataweza kujitokeza na kupata talanta hiyo.